Ndugu Waislamu, kama ulifika mahali kwamba waona mimi huna lazima mimi ya kufanya ibada kwa Mungu, tafuta ardhi nyingine ukaishi, katafuta mbingu nyingine ya kukufunika, tafuta mali nyingine isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu ikulishe na ikufishe, utaipata. Hakuna mahali kwingine. Mwenye tabia njema aliyekamilika daima ni mtu anayependa kheri. Shari akiiona tu asikia dhiki, hata kama wakati fulani hakufanyiwa yeye, huwa anasikia uchungu. Huyu ndio mtu ambaye kwamba tunaweza tukasema ana dhamirun hai, ana dhamiri iliyokuwa hai, haijakufa. Ukifika mahali ima anaasiwa Mungu akawa wewe wala hujali, husikii chochote, wewe ni maiti. Ukifika mahali ndugu yako mumin, binadamu wenzako, mpaka mnyama daraja ya chini kabisa anapata shida, hupati chochote, mbali na kuwa uathiriki, unavuka mpaka kwa wadhuru watu. Wewe ndo muuaji, wewe ndo mwenye kudhulumu watu, basi wewe unatoka hata katika ile sekula ya kwamba wewe ni katika wanadamu. Lakini ukibaki katika fitra kimaumbile, wewe daima utapenda nini? Kheri. Kuna vitu ukiona nafsi yako imetulia kulifanya, ujue hilo jambo liko kwenye mstari, na ikifika mahali kwamba hili kila nikitaka kulifanya naona nafsi yangu nzito, naliona kama halipendezi, ujue hiyo si katika maarufu, si katika mazuri. Mzungu anakuongoza kwa ile fitra yako ya asli ambapo kwamba ni hubbul khair na kutikia mabaya.